Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa, watoto wa Mungu, watumishi wa Mungu. Kama ilivyo kawaida yetu, inapofika siku nyingine tunakaribishana au tunakuwa mbele ya Mungu ili kuyatambua maandiko ya Mungu na kujifunza ili tupate maarifa kama yeye mwenyewe alivyosema, watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Sasa na sisi tunaamua kuyatafuta hayo maarifa ili tusiweze kupotea. Amen. Leo nataka kuzungumzia hili. Unajua, ni lazima tujifunze kuwa watoto wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tujifunze kuwa watoto wa Mungu. Mungu ni mkuu sana. Hakuna binadamu mkubwa kuliko Mungu. Hakuna kiumbe kikubwa kuliko Mungu. Ukiwa mtoto wa Mungu lazima utaurithi ufalme wa Mungu. Kama vile baba anapomzaa mtoto ili kuja kumrithi mali zake, basi na sisi ni lazima tufanyike kuwa watoto wa Mungu ili tuweze kurithi ufalme wake, ufalme wa Mungu. Amen. Kila mahali anatuita sisi watoto wake. Kila anapoongea na sisi anatuita sisi watoto wake. Kwa nini wewe usikubali kuwa mtoto wa Mungu? Au unaamua kuwa mtoto wa Ibilisi? Ukiwa mtoto wa Ibilisi, unajua utarisi moto, kwa sababu ya Ibilisi yake moto, lakini Mungu yake ni ufalme wa Mungu. Amen. Ukiwa mtoto wa Mungu lazima utaurithi ule ufalme wa Mungu, na ukitaka kuwa mtoto wa Mungu ni lazima ukatae na kuachana na mambo ya dunia. Mungu anatuita sisi watoto. Acha kiburi, acha kujiona mkubwa mbele za Mungu. Ufalme wa mbinguni utakukimbia kama ukijifanya wewe ni mkubwa kuliko Mungu. Dhambi zisikutie kiburi, dhambi isikupe jeuri na kujifanya wewe ni mkubwa kuliko Mungu. Mbele ya Mungu hakuna mkubwa, wote ni watoto. Amen. Mungu anatupenda sisi watoto wake. Je, sisi tunampenda Baba? Wakristo tubadilike sasa, tuwe kama watoto wadogo. Hata Yesu alisema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Kumbuka, kwa nini mtoto mdogo anafananishwa sana? Kwa sababu mtoto mdogo ana dhambi. Basi Wakristo tutubu sasa, tutubu sasa, tumpokee huyu Bwana na tubadilike na tuwe chini, tumuite Baba, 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 basi naye atatuita wanangu. Na tukiacha dhambi, kwa sababu mtoto mdogo hana dhambi, basi na sisi tukiacha dhambi tutaurithi ufalme wa Mungu. Amen. Lazima tufate mafundisho, maelekezo ya Mungu. Hata Yesu alituambia, acheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wa watoto wadogo. Watoto wadogo hawana dhambi. Dhambi isikufanye ukajiona wewe ni mtu mzima. Acha kiburi cha dhambi. Mungu anatupenda sisi watoto wake. Je, sisi tunampenda Mungu? Wakristo tubadilike sasa, tuwe kama watoto wadogo. Tumrudishie Baba shukrani na sifa na utukufu. Amen. Amen. Na ukikubali kuwa mtoto wa Mungu, hakika utaokoka. Na unajua tena malipo ya kuokoka ni kurithi ufalme wa Mungu. Amen. Amen. Kuwa mtoto mdogo sasa, kwa sababu mtoto mdogo hana dhambi. Amen. Kuna sifa kadhaa za kukufanya wewe kuwa mtoto wa Mungu. Duniani wote ni watoto wa Mungu. Na tumeumbwa na Mungu. Ila kwenye hao watu wamegawanyika. Kuna makundi haya mawili. Kuna kundi wamejichagulia kuwa baba yao Ibilisi, japo wameumbwa na Mungu. Na kuna kundi tunayomuita Mungu Baba. Katika makundi haya, sifa za kuwa mtoto wa Mungu. Duniani wote ni wa Mungu na tumeumbwa na Mungu.
Ila katika hao watu wamegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni watoto wa Mungu na kundi la pili ni watoto wa Ibilisi. Amen. Na haya makundi yote utayagundua kwa matendo yao. Amen. Tukubali kuitwa watoto wa Mungu. Kwa nini tu watoto wa Ibilisi wakati aliotuumba ni Mungu? Basi acha matendo hofu, acha matendo yasiyompendeza Mungu. Usije ukawa mtoto wa Ibilisi, na ukiwa mtoto wa Ibilisi urithi wako ni moto. Kuwa mtoto wa Mungu ili urithi ufalme wa Mungu. Amen. Acha tusome maandiko kadhaa na itakuwa ya baraka zaidi kwetu. Amen. Tusome Yohana 1 mstari wake wa 12. Tuangalie anatuambiaje. Yohana 1 mstari wa 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminiao jina lake. Umeona? Mungu anatuita sisi watoto. Haangalii una umri gani, bali ukimwamini basi lazima utamwita Mungu Baba, na Baba atatuita sisi watoto wake. Amen. Tuangalie tena Yohana wa kwanza 3 mstari wake wa 9 pale anatuambiaje? Amen. Kila mtu alizaliwa na Mungu atendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Kwa hiyo ukizaliwa na Mungu utokana ndani ya Mungu na hautaweza kutenda dhambi. Na usipotenda dhambi, basi wewe ufalme wa Mungu ni wako, lakini mtenda dhambi moto ndio urithi wake. Amen. Tuangalie andiko lingine. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie tena andiko lingine. Lazima uwe mtoto wa Mungu, lazima ufanyike kuwa mtoto wa Mungu. Wewe ni wa Mungu. Wewe kwa Mungu deka, kwa sababu ni mtoto, haijalishi umri ukoje. Amen. Tusome Yohana 10:27. Yohana 10:27 inasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao watanifuata. Wewe ukiwa wa Mungu ni lazima utamfuata, utaisikia sauti ya Baba, lazima utaisikia sauti ya Bwana. Amen. Mungu anatupenda. Kataa usikatae, Mungu anatupenda, ila na sisi lazima tunyenyekee, tuache yale makatazo ambayo anatukataza tusifanye. Kama mzazi wako anavyokuonya kwa mambo fulani usifanye, basi hata Baba anatuonya sisi tusitende dhambi, kwa sababu yeye ni msafi, anataka na watoto wake tuwe wasafi ili tuweze kurithi usafi wake na ufalme wake. Amen. Tuangalie andiko lingine hili hapa, Yohana wa kwanza 5 mstari wake wa 3 mpaka wa 4. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushinda ulimwengu, ndiyo imani yetu. Amen. Maandiko ya Mungu ni matamu na anatufundisha mambo mazuri ya kumpokea Mungu na tumfanye awe Baba. Unachelewa nini sasa kumfanya Mungu Baba kama yeye anajiproud kutuita sisi watoto? Kwa nini umkatae uende kuwa babako Ibilisi ukaulisi moto? Amen. Badilika sasa. Tuangalie andiko lingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mkuu sana. Tuangalie andiko lingine, Yohana wa kwanza 2 mstari wa 15 mpaka 17. Anasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiupenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali hutokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi na Mungu adumu hata milele. Ukimpenda Baba utadumu hata milele. Ukimpenda Baba utaachana na tamaa za dunia. Amen. Baba anatuambia, Baba anatuonya. Unangoja nini sasa? Muite Baba, ataitika na atasikia sauti yako, na wewe utasikia sauti yake akiitika. Amen. Tusome andiko lingine, itakuwa ni ya baraka zaidi kwetu sisi. Amen. Tusome andiko lingine, Luka 2 mstari wake 49. Akawaambia, kwani kunitafuta hamkujua ya kwamba nimepasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Yesu mwenyewe alimwita Mungu baba yake, na sisi alitufanya kuwa wanafunzi wa Yesu, tufanane naye. Kwa nini tusimwite huyu Mungu Baba? Na ukimwita Mungu Baba, ina maana umeacha dhambi. Huwezi na madhambi yako ukamwita Mungu Baba. Baba ni mtakatifu, na wewe badilika kuwa mtakatifu ili tuweze kumuita pamoja Mungu Baba. Amen. Hii ni ya baraka zaidi. Sasa ndugu yangu, mpenzi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, naomba usiwe, epuka sana ili kundi la pili, kundi la Ibilisi. Kwa nini uwe wa Ibilisi wakati uliumbwa na Mungu? Kwa nini uchague upande huo? Toka katika upande huo ndugu yangu. Hebu tuangalie anatuambiaje Mungu upande huu wa Ibilisi. Amen. Tusome Yohana 8 mstari wake 44. Yohana 8 mstari wake 44. Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndiyo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa mjuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, na kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Yeye ni mwongo na baba huo uongo. Kumbe shetani ni mwongo toka zamani, ni mwovu toka zamani, lakini tamaa zetu za mwili tunaamua kumfata yeye. Lakini tamaa zetu za mwili tunaamua kumfata yeye. Kwa nini tuchague huu upande? Nini kinachokufanya uchague huu upande? Tamaa za muda mrefu? Badilika, mchague Baba na mchague Baba sasa. Baba anatupenda, Baba anatupigania, Baba anataka tulisi ufalme wake. Kwa nini uchague huu upande ukaulisi ufalme wa moto? Kwa nini unataka kwenda moto wa milele? Chague Baba upate ufalme wa mbingu, uenjoy maisha baadaye. Amen. Tuangalie andiko lingine, Ufunuo wa Yohana 12 mstari wake wa 7 mpaka wa 9. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakipigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Yule ambaye wewe unamchagua awe babako sasa, kumbuka alikuwa mbinguni, alishindwa akatupwa. Sasa kama yeye katupwa na umemchagua awe baba yake, unaona umechagua upande sahihi? Ndugu yangu, umechagua upande mbaya. Badilika sasa. Acha tusome andiko lingine, Wagalatia 3 mstari wake wa 19 mpaka 21. Wagalatia 3 mstari wake wa 19 mpaka 21. Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi, aliamrishwa kwa mtumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe. Basi aliye mjumbe ni mjumbe kwa mmoja, bali Mungu ni mmoja.
Basi je, torati haipatikani katika ahadi za Mungu? Asha! Kwa kuwa kama ingelitolewa sheria iwezekanayo kuisha, yaani haki ingelipatikana kwa sheria. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yote tunaangalia ni nini? Tunaangalia ni nini kinachokufanya upotoke, wakati maandiko ya Mungu yametuweka wazi. Kama ametuweka wazi, sisi inatupaswa tubadilike sasa. Hebu tusome Wakorinto wa kwanza 6 mstari wake wa 9 mpaka 15 pale unasemaje? Maana sisi tu wafanya kazi pamoja na Mungu, nyinyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Kwa kadri ya neema ya Mungu iliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi wenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine alijenga juu yake, lakini kila mtu anaangalia jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni yule aliyeukwisha kuuweka, yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo zabibu au fedha au mawe ya thamani au miti ya majani au nyasi au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itadhihirishwa, kwa kuwa aliyefunuliwa katika moto, na ule moto mwenyewe ataijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyejenga juu yake ikakaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Amen. Sifa za kumuona Mungu. Tunaweza tukaona sifa za kumuona Mungu. Sifa za kumuona Mungu tunaweza tukasoma Mathayo 5:3. Mtu mwenye sifa za kumuona Mungu. Ushamuita Baba, pia lazima uwe na sifa hizi ili uweze kuonana naye. Heri watoto maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Wewe kama ufalme wa mbinguni wako, kwa nini usimuone Baba? Lazima utamuona. Tusome tena Yohana wa kwanza 3 mstari wa 5 mpaka wa 7. Nyinyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi hazimo ndani yake. Kila akaaye ndani yake hutendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye, wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu asiwadanganye. Atendaye haki yu haki, kama yeye alivyo na haki. Amen. Ndugu zangu, kwa maandiko hayo ninaomba tubarikiwe na Mungu Baba. Na napenda kama watu wote utakaosikia neno hili, basi tupige goti na tutubu na tuanze kumwita kuanzia sasa, wewe ni Baba niokoe, wewe ni Baba niokoe, na mfate yeye, kwa sababu wote tunahitaji kulisi ufalme wa mbingu. Kwa kusema hayo niseme bye bye na mbarikiwe sana. Amen.